Hii ni Ramadhani Quiz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana mtazamaji katika show yetu hii. Kama kawaida tunaendelea kuchanja mbuga katika mitaa mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, na hii leo nimeibukia tena katika mitaa hii ya Temeke. Hapa takwenda kuwa challenge Waislamu ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kuhusiana na yale ambayo takwenda kuyauliza. Mimi naitwa Mwana Mali Mashi, nyuma ya kamera yuko Maringanga. Nifuate. Brother, habari yako bwana?
Safi, habari.
Fresh, mambo vipi?
Safi, kwema bwana.
Safi, mimi naitwa Mwana Mali Mashi natoka Kishki TV. Wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Toha bin Saif,
Ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja katika swala ya tarawih?
Bwana Mtume Muhammad.
Ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja katika swala ya tarawih?
Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tunakuja kwa shekhe wetu hapa bwana. Shekhe, salamu alaykum.
Salamu wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah.
Kheri.
Khairi kabisa.
Niambie kwa faida mtazamaji, unaitwa nani?
Yasini Shabani Bitungwa.
Shekhe Yasin, sisi tunakuuliza swali, ukipata tunakupa zawadi na ukikosa na kwa sio riski yako.
Naam.
Watu wote wametushakiza bwana, nenda kule bwana, nenda kule bwana. Naomba niambie swala tarawih na swali.
Naam.
Ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja katika swala ya tarawih?
Umar bin Khattab.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu amepata swali na tumesema hapa mtu akipata swali tunampa zawadi na akikosa na kwa sio riski yake. Kwa kuwa amepata, acha tumpe zawadi yake. Sheikh bwana, hii ndio zawadi yako. Hii ni kilo 1 ya pakti ya tende. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuweza kulijibu swali letu na kutoa elimu kwa wengine. Lakini pia zawadi ya pili ni kitabu. Hichi kitabu mwandishi wake ni mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kinaitwa Silaha 40 za Mu'min. Kuna dua mbalimbali, kinga mbalimbali. Kama mambo hayaendi kuna dua ukisoma huku. Watu kila siku wanakuja kukata tiketi tu hapa. Vile vile kama kuna mambo nyumbani hakuna utulivu, kuna dua ukisoma humu ndani utulivu unapatikana. Kwa hiyo ni zawadi yako nyingine pia. Neno lako kwa Waislamu unawaambiaje kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu yao ya dini?
Nasema Waislamu tujifunze dini yetu. Haya maswali ni maswala madogo madogo ambayo inabidi kila Muislamu ayafahamu.
Naomba niambie ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja katika swala ya tarawih?
Msifahamu.
Asante. Akhi, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naomba niambie ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja katika swala ya tarawih?
Saidna Umar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ndugu yetu amepata swali na kama wewe tumesema mtu akipata swali tunampa zawadi. Kwa hiyo tunampa zawadi yake hapa. Zawadi yako Sheikh ni pakti ya tende hii hapa. Chukua bwana, usiogope bwana, mbona unatetemeka Sheikh? Lakini pia kuna zawadi yako nyingine. Zawadi yako ya pili hicho ni kitabu kinaitwa Silaha 40 za Mumin. Mwandishi wa kitabu hiki ni Sheikh Nuruddin Kishki. Humu kuna dua mbalimbali ndugu yangu. Ushawa basi utaka namna ya kupata mke mwema, ukishapata mke mwema utulivu katika nyumba unapatikana kupitia hichi kitabu.
Bado.
Kuna dua kwa uwezo Allah, Allah anafanya wepesi. Kuna mambo mbalimbali ukitaka kujikinga na maradhi sugu, maradhi makubwa, humu kuna dua zake zote na mambo mengine kibao. Kwa hiyo kitabu hichi ni zawadi yako, naamini mengi utajifunza. Naomba uambie Waislamu kitu kuhusiana na umuhimu wa kujifunza elimu ya dini yao.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema utlubul ilma walau bisin, itafuteni elimu hata kama iko China. Fa inna talabal ilma faridhatun ala kulli muslim, hakika kutafuta elimu ni faradhi ya kila Muislamu.
Ramadhani Quiz siku ya leo imeisha hapa, na nilikuwa mitaa hii ya Temeke kwa challenge ndugu zangu Waislamu mbalimbali ambao wamefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama ambavyo ulisikia swali langu la leo lilikuwa likiwataka watu watuambie, kwa sababu huu mwezi inapatikana swala ya tarawehe. Je, ni khalifa gani aliyeanzisha sunna ya kukusanya watu pamoja, kwa maana kwa jamaa katika swala ya tarawehe? Hakika alikuwa ni Saidina Umar bin Khattab, kama ambavyo umetazama kipindi hiki. Sina la ziada siku ya leo. Asante kwa kuwa nami. Nyuma ya kamera alikuwa Omar Nganga, mimi naitwa Mwana Maalim Mashi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.